Kuhusu Ukristo tu kwamba ni dini ya uongo. Kwa nini tunapendelea kuweza kutoa mada hii? Tunapendelea kutoa mada hii kwa sababu ndugu zetu usiku na mchana kwenye mitandao waambia watu, wanawahubiria watu kwenye makanisa, kwenye mtandao, kwenye mihadhara mbalimbali, kwenye magrupu za WhatsApp za hapa na pale kwamba Ukristo ni dini ya Mungu, Ukristo ni dini ya Yesu. Sisi wasomi huwa tunashangaa, itakuwaje hawa watu waseme Ukristo ni dini ya Mungu, ushahidi hakuna? Lakini leo tunataka tuthibitishe kinaga Ukristo ni dini ya upotevu, na ndio tutawataka ndugu zetu wakija hapa waje watuthibitishie kwamba Ukristo ni dini ya Mungu. Sisi tutakubali ikiwa tutaliona hilo, Ukristo ni dini ya Mungu. Sasa kabla ya kuanza, tusomee Mwaminifu ukurasa wa 70,
Kitabu cha Mkweli Mwaminifu ukurasa 270.
270. Naam,
Nasema Mtume. Nasema baada ya Mwenyezi Mungu kumnyanyua Nabii Isa na kumpeleka mbinguni, yaani baada ya kuondoka Nabii Isa alayhi salam, huku nyuma yake pakatokea hitilafu kubwa sana, wakatarifiana watu na mizozo. Wakatarifiana na mizozo baada ya kuondoka Nabii Isa, na huku nyuma pakatokea hitilafu kubwa sana, wakatarifiana watu kwa mzozo mkubwa ukapita baina yao, na wakafarikiana, wakagawanyika makundi manne, wakazua dini za uongo za Kikristo.
Unaona bana, ushahidi inatuambia katika vitabu vya Kiislamu kwamba baada ya Bwana Yesu kuna mzozo ulijitokeza, kuna hitilafu ilijitokeza, kuna mgawanyiko ulijitokeza. Kuanzia huo mgawanyiko na hitilafu ikatokea dini ya uongo ya Kikristo. Hiyo ni kitabu cha Kiislamu. Labda tunaweza tukasema hilo ni kitabu cha Kiislamu ndio kinaonyesha kama baada ya Bwana Yesu kumetokea dini ya uongo ya Kikristo. Acha twende kwenye Biblia. Dini ya Kikristo ni mzozo uliojitokeza kabla hata Mtume Muhammad hajafika. Msomaji, tusomee 11 aya kwanza, 11 Mwanzo katika kitabu cha Scofield.
Baba, nini?
Soma Mwanzo 11 uanze 7 na 9, alafu utatupa tafsiri.
Kitabu cha Mwanzo, naanza moja,
Anzia 11:7 mpaka 9. Hiyo ni Biblia.
nisome aya au nije kabisa kwenye nani?
Soma kwanza aya alafu utaenda kwenye tafsiri.
Okay. Inasema hivi, tushuke. Nasema tushuke tuwachanganyie usemi wao, wasisikilizane lugha.
Twende.
Hivi Bwana akawasambaza toka kule juu uso wa dunia nzima, wakaacha kujenga mji. Kwa hivi jina lake likaitwa Babeli.
Babeli. Simamia hapo. Tunapata kule Mungu kwenye kitabu cha Mkweli Mwaminifu imezungumziwa kwamba baada ya Bwana Yesu hitilafu zilikuwa, watu wakatofautiana, walipotofautiana kukazuka dini ya uongo inayoitwa Ukristo. Kitabu kinasema zama za Nebukadneza kuna watu walikuwa wanataka waende wamuone Mungu, hilo likamkasirikisha Mungu, Mungu akawaachanisha, akawasambaratisha, wakatofautiana. Kule kutofautiana kwao ikaitwa Babeli. Tupe ufafanuzi wake.
Ufafanuzi wa ngapi? Saba.
Ufafanuzi wake chini hapo hapo.
Moja
Hapo hapo ufafanuzi wake uko chini hapo.
ndani ya sura ya 11, si ndio?
Hapo hapo ufafanuzi nimetia alama hapo.
Hii hapa inasema hivi, historia ya Babeli chafuko
Historia hiyo ya Babeli ni chafuko, ndio pale kitabu kilisema walitofautiana, ikawa ni machafuko baina yao. Twende kazi.
inafanana na historia ya kanisa.
Unaona inafanana na historia ya Babeli. Yaani Babeli maana yake chafuko, inafanana na historia ya kanisa. Twende kazi, yani uchafu.
Ndio wote ambao wanajiita Wakristo.
Bas, kumbe Babeli ni uchafu, ikiwa na maana ni wote, dhehebu zote, watu wanaoitwa Wakristo. Kwa maana hiyo Ukristo ni uchafu, ni dini chafu iliyojitokeza baada ya Bwana Yesu, kama Mkweli Mwaminifu ilivyokuwa inazungumza. Sasa tusomee Scofield, utusomee utangulizi wa Naumu. Utangulizi wa Naumu.
Inasema hivi baba.
Naam.
Inasema Mungu anahukumu Ukafiri kwa njia ya maangamizi makubwa.
Ndiyo.
Gharika na uharibifu Ninawi zinashuhudia neno hili, zinaonyesha mbele ya ukafiri wa dini ya Kikristo.
Kwa mujibu wa Biblia, dini ya Ukristo ni dini ya kikafiri. Hiyo ni Biblia. Sitaki mimi niongelee jazba maangamizi ya dini ya Kikristo, ikiwa na maana kwamba Ukristo ni dini ya kikafiri, sio dini ya Mwenyezi Mungu. Na mada yetu inasema ni dini ya uongo. Kitabu kinaonesha kwamba Ukristo ni dini ya kikafiri. Ya kwanza inasema ni dini chafu ya machafuko. Hebu tusomee katika Wathesalonike wa pili 2:3 na 4, ukurasa wa 1071,
Ipi? Moja hii
ukurasa wa 1971. Tusomee Scofield mzima tele, ndio hiyo.
zima tena.
Naam, ukurasa wa 1971. Soma kwanza aya inaandikwa hapo, kisha utatupa sasa ufafanuzi tafsiri.
Ukurasa aya nisome ya ngapi?
Aya ni 2 3 2 3 4, ndio hii.
2, 3, 4. Nisome hapa juu.
Alafu utatupa ufafanuzi, utatupa ufafanuzi.
Hapa juu. Inasema hivi,
Wathesalonike wa pili 2 3 4.
Wathesalonike wa pili 2, 3, 4. Mtu awaye yote hapo asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji.
Mimi nitakuwa nasema kitu na ushahidi. Wakija hapa waje watuambie dini ya Kikristo ni ya Mungu, dini ya Kikristo.
Hatimaye dunia hujumuisha mifumo yote ya dini zilizoundwa na wanadamu na mashirika na makanisa yote ya Kristo.
Hapana, makanisa yote ya Kristo. Soma vizuri ndugu yangu.
Inasema hivi, na mashirika, nasema hatimaye dunia hujumuisha mifumo yote ya dini
Hatimaye anza, hatimaye dunia hujumuisha mifumo yote ya dini. Dini gani? Za uongo,
zilizoundwa na wanadamu
zilizoundwa na wanadamu, cha kwanza, na zilizoundwa na washirika.
na mashirika na makanisa yote ya Kristo.
Hapana, ya Kristo. Soma vizuri, ya Kikristo.
Makanisa yote ya Kikristo. Na
Kwa hiyo makanisa zote za Kikristo zimeunda dini za uongo za katika dunia. Unaposikia Ukristo duniani ni dini iliyotengenezwa ikaundwa na binadamu. Watu wote wenyewe kuingia makanisani, maskini tunawasikiliaga huruma, wamepotea bila kujijua, hawajui wanakoelekea. Huku wanafundishwa kwamba hey, sisi tuko sawa, tuko sahihi, tunampokea Yesu, Yesu ndio uzima, tunamfuata. Vitabu vyote, Biblia zote zinathibitisha kwamba Ukristo ni dini ya uongo. Sasa tusomee 13 Isaya.
hii
Hey, Scofield. Lakini ungeanzia hiyo, kamata kwanza hiyo hiyo
umesema kitabu gani?
12 Marko aya ya kwanza.
12 Marko aya ya kwanza.
Aya ya kwanza.
Inasema hivi, akaanza kusema nao kwa mifano.
Naam. 12 aya ya kwanza Marko. Akaanza
Akaanza kusema nao kwa mifano. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima.
tu mtu mmoja, ndio wakulima. Tupe ufafanuzi wake chini, kwa sababu ni mfano unakuwa mrefu sana. Tupe sasa na ufafanuzi wake.
Inasema mfano wa wapangaji.
Mfano wa wapangaji ambao Yesu alikuwa akizungumza,
Mfano huu unaonyesha dhambi ya taifa la Israeli.
inaonesha dhambi ya taifa la Israeli.
Wameugeuza ufalme wa Mungu kuwa ni mali binafsi.
Wameugeuza ufalme wa Mungu, wameugeuza kabisa, yani wameigeuza ni mali yao binafsi. Twende kazi.
Walioonyesha dharau kwa neno lake
Wameonyesha dharau kwa neno la Mungu.
na walikataa kumtii mwanawe.
Kumbe na wana wa Israeli walikuwa wakikataa kumtii Yesu, walikuwa wakikataa kwenda sawa na maagizo ya Yesu. Twende kazi.
Leo makanisa yanaonyesha mwendo ule ule.
Leo makanisa, hawasemi kanisa, makanisa yanaonesha mwendo huyo, kukataa Yesu, kumpinga Yesu, kwenda kinyume na Yesu. Makanisa nao wanaonesha mwendo huo huo, ikiwa na maana kwamba Wakristo wote dhehebu mbalimbali ni wapinga Kristo.
Wote ni wapinga Kristo. Wakristo wote kwa mujibu wa hii ni wapinga Kristo. Twende kazi.
Inasema hivi, kama mmiliki ardhi dhalimu wanapolikataa neno la Kristo na ujumbe wake wa kweli, na wanaunda kanisa kufuata mawazo yao wenyewe.
Wanaunda makanisa kufuata mawazo yao wenyewe. Ndio kule kwa waraka wa kwanza Yohana ilivyotuambia kwa ukurasa wa 274, Wakristo wameunda mifumo za dini za uongo katika dunia. Ndio hapo nao wametengeneza makanisa, wanaunda makanisa kwa fikra zao wenyewe. Ukristo ni dini ya uongo. Hakuna ushahidi wowote kwamba Ukristo ni dini ya Mungu kwenye Biblia, hakuna. Na mimi najua hapa kwenye Biblia hawatapata Ukristo ni dini ya Mungu. Utakaposikia neno Ukristo au Wakristo kwa mujibu wa Biblia, haitakuwa Yesu anasema, haitakuwa Mungu anasema, itakuwa ni watu wamejitokeza, wamewapa pongezi na kuwaundia kundi waliolianzisha wenyewe. Lakini Yesu hajui Ukristo, Mungu hajui Ukristo, hakuna nabii yeyote aliyejua Ukristo, lakini ni dini ya uongo kama vitabu vinavyokuwa vinathibitisha. Sasa msomaji, malizia 13 aya kwanza Isaya Scofield.
Naam.
Scofield ya chini yako. Njoo ile. Tusomee Biblia tafsiri ya Scofield.
13
13 aya ya, alafu utatupa sasa na tafsiri ufafanuzi wake. Isaya 13 aya ya kwanza.
aya ya
Ninabaki na dakika ngapi?
Bado na dakika 6.
6. Asante.
13 aya ya kwanza.
13 aya ya kwanza.
Mzigo wa Babeli
Mzigo wa Babeli
ambao aliuona Isaya mwana wa Amosi.
ambao aliuona Isaya wa Amosi.
Mweke bendera juu ya mlima usio na miti.
Inatosha, tupe ufafanuzi wake. Utawala mwingine, utawala mwingine, utawala mwingine wote ni Babeli.
Nasema utawala wowote mwingine wote Babeli,
Kule tulipata kwamba Babeli yani machafuko, ni dini yote wanayodai kuitwa Wakristo. Hapa tena Biblia inatabiri, inasema kwamba utawala wowote ni Babeli. Twende kazi.
anasema ni Babeli. Tunaona utaratibu wa dunia ya mataifa pamoja Harmagedoni, lakini katika ni dini za watu.
Na Harmagedoni. Twende kazi. Lakini katika rudia katika Ufunuo.
Katika Ufunuo 17 ni dini ya Wakristo iliyo mbali.
Simamia hapo kwanza. Katika Ufunuo 17 tunaona kuna mama mmoja, Ufunuo umepatikana, ambaye alikuwa anaitwa Babeli, mama wa makahaba. Kitabu kinasema huyu mama wa makahaba ni Babeli, ni dini ya Kikristo. Twende kazi,
Anasema ni dini ya Wakristo iliyo mbali na Mungu, inayoharibiwa na mataifa, wanaongozwa na nyama
ambayo ndio iko mbali na Mungu na mataifa. Twende kazi na nini? Basi wanaongozwa na nyama. Muongozo wa ndugu zetu, kiongozi wa Wakristo, kiongozi wa dini ya Kikristo.
na nabii wa uongo.
Subiri, usiendi pale, utagusa. Utagusa shaka wangu, sina haraka. Kitabu kinasema Ukristo ni dini ya uongo, ni dini ambayo iko mbali na Mungu, ni dini ambayo iko mbali na Mungu. Hakuna dini ya Mungu inayoitwa Ukristo, hakuna. Muache kujidanganya Wakristo, dunia iko inakuja, mtapotea na mnawapoteza watu bila kujua. Hakuna dini ya Mungu iitwayo Ukristo, hakuna. Kitabu kinasema Ukristo ni dini iliyo mbali na Mungu. Tena hiyo Ukristo kiongozi wake ni mnyama, lakini hatujui ni mnyama gani. Ile wanasema Ukristo kiongozi wake ni mnyama. Tena Ukristo ni nabii. Malizia.
Anasema nabii wa uongo.
Ukristo ni nabii wa uongo. Ukisikia Yesu popote ametabiri kwamba kuna manabii wa uongo watatokea, kuna manabii wa uongo watatokea, wamevaa vazi la kondoo, kwa ndani ni mbwa mwitu wa kweli. Yesu alikuwa anatabiri dini ya Kikristo itakayojitokeza baada yake. Kitabu kinasema Ukristo ni dini ya uongo. Yaani msisumbuke kusema muingie kanisani mumtafute Mungu. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikapatikana kama uokovu kupitia makanisa. Hakuna, ni kudanganyika bure. Sasa tunataka kumalizia na kitu kimoja ambacho kitashangaza. Kwa nini basi tuseme dini ya Kikristo ni ya uongo kulingana na maandiko ya Mungu? Nataka utusomee katika 2 Waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 mpaka 20. Alafu hapa nitaacha swali, akija hapa aje atuambie 2:18, 18, 19 mpaka 20. Waraka wa kwanza wa Yohana. Wa kwanza wa Yohana 2:18 20.
Waraka
Waraka wa kwanza wa Yohana.
kwanza Yohana
Umepata? Ngoja
2
acha nikutafutie basi huko shekhe wangu. Naona kule umechelewa kidogo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:18. Haya, ndio mimi nimepata. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 ndio hapa. Soma. 2:18. Watoto wadogo.
18 ina watoto anasema watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba
Wapinga Kristo.
mpinga Kristo yuwaja,
Simamia. Watoto wadogo wanaambiwa watu wenye wakati ule. Mlisikia zamani imetabiriwa wapinga Kristo watakuja. Sasa twende kazi.
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Simama, wapinga Kristo. Maanake dini ambayo inakuja kumpinga Yesu ilitabiriwa watatokea, na kwa sasa wameisha tokea. Hapo Mtume Muhammad hajafika bado. Yohana amefunuliwa kwamba mulisikia imenenwa wapinga Kristo watakuja, wenye kuleta dini mpya kinyume na ya Yesu watakuja, na kwa sasa wameisha kuwepo. Twende kazi. Walikuwa wetu
Anasema walitoka kwetu.
wamejifanya walitoka kwetu.
Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu.
Wanaongea wanasema kwamba sisi tumetoka kwa wanafunzi wa Yesu, lakini ukweli ni kwamba hao si wanafunzi wenzetu. Wamejipachika tu, wanajinasibisha na sisi wanafunzi wa Yesu. Kiukweli ni kwamba hawako wanafunzi wenzetu kamwe. Twende kazi.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu
Kama wangelikuwa ni wanafunzi wenzetu, wangeikaa hapa pamoja nasi hapa Israeli.
wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Inatosha. Hawa wapinga Kristo ambao walifika kabla Mtume Muhammad hajafika wanaitwa dini gani? Asante.
Sawa sana Ustadh Kisedee. Sasa kwa upande wa Ukristo jamani, karibuni sana, mna dakika 20 kwa ajili ya kuja kujibu hizo tuhuma ambazo zimeibuliwa na Waislamu mashehe hapa kwamba Ukristo ni dini ya uongo. Tunaomba tujibiwe hapo ili kama itaonekana ni kweli ya uongo basi watu tutambue shahada, mambo yasiyo mengi. Karibuni sana. Karibu Mwalimu Chikawe.
Asante sana kwa kupata nafasi hii kwa mara nyingine ili kujibu hoja ya ndugu yangu Kisedee akisema ni dini ya uongo. Lakini Ukristo ni dini ya uongo ni yeye anazungumza kwa mdomo wake.
Yes.
Hakuna andiko linalosema Ukristo dini ya uongo. Lakini amesoma kitabu cha Mwanzo sura ya 11 pale ambapo kuna machafuko ya lugha. Mimi nikimuuliza Kisedee kabila lake na lugha yake ni tofauti na kabila langu na lugha yangu. Ilipatikana wapi? Pale aliposoma yeye. Machafuko yale ya kuhusiana na dini. Watu walikuwa wanataka kumjenga mnara wamfikie Mungu. Na Mungu akaona wanakwenda tofauti na kusudi lake. Kusudi la Mungu lilikuwaje? Isaya 48:15. Isaya 48:15.
Isaya 48.
Lakini nampenda Kisedee kwa sababu ni mwinjilisti anayetoa maandiko ya Bible ili yatafsiriwe vizuri au yaeleweke vizuri kwa Wakristo. Yaani ananipa maandiko ambayo nimeyaelewa, ndio maana ninayasimamia, ndio maana ninayapenda. Maeneo ambayo anazungumza kuna kasoro zake, Biblia imetuweka wazi kuzitambua hizo kasoro, ili mwenye kasoro hiyo akija nipate kumtambua. Yeye anarudia mle mle ili kunitia nguvu kwamba imani nilionayo ni sahihi. Isaya 48:15.
Mimi naam, mimi nimenena, naam, nimemwita,
Mimi naam. Mimi nimenena naam.
nimemwita, nimemleta, naye ataifanikisha njia yake.
Ndio. Ndio. 48:15 Isaya.
48:15 Isaya.
Ndio yenyewe.
48 mstari wa 15.
Asante. Basi tuiache hiyo, nitakuwa nimepoteza, maana inasema Mungu kusudi lake kuiumba dunia ikaliwe na wanadamu, hakuiumba dunia ikaliwe utupu.
Sasa watu wakaamua kujenga mnara wa mbinguni. Mungu akasema na tushuke tukaharibie tukaziharibu lugha zao wasielewane. Ndio hapo yalipozuka makabila, huyu ana kabila lake. Hapa tuna makabila tofauti hapa. Hatuelewani kwa makabila yetu, kwa lugha zetu. Hilo ndio kusudi la Mwanzo 11:9 na pale alipoendelea. Lakini mimi nataka nimueleweshe au nimuelekeze Kisedee kwa yale aliyozungumza machafuko. Si amesema kuna machafuko, alafu akafananisha Babeli ni machafuko, anafananisha na machafuko ndani ya kanisa. Kwanza anakubaliana kuna dini ya kweli. Lugha yake, mafundisho yake ina maana dini iliyoko ni ya kweli, lakini ndani yake akazuka machafuko. Haya machafuko kazua nani? Qurani 5:14. Ni kweli ameeleza vizuri.
5:10
Anayezua na Wakristo mjue hizo tilafu anazozungumza Kisedee mzielewe, ni zipo kweli, zipo makanisani, zipo misikitini, zipo kila mahali zipo, lakini itilafu hizi kuna anayezileta kwetu sisi. Anayeleta itilafu ni shetani, ni adui. Sasa sikiliza 5:14 Qurani.
Suratul Maida, sura ya meza, 5:14.
Ndiyo
Na wale waliosema sisi ni Wakristo,
wale waliosema sisi ni Wakristo. Huyu alikuwa anataja Wakristo. Unaposema Wakristo maana yake wanafunzi wa Yesu. Ukizungumza Ukristo unazungumzia tabia za Yesu ambazo ametuachia sisi tufuate nyayo zake. Unapozungumza Ukristo unazungumzia tabia. Ukisema Mkristo mwanafunzi wa Yesu. Ukisema Wakristo wanafunzi wa Yesu. Sasa wanafunzi wa Yesu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna uadui. Hebu rudia hiyo aya.
na wale waliosema sisi ni Wakristo
Allah huyo anasema ndio Kisedee na mkubali. Waliosema sisi ni Wakristo tulichukua ahadi kwao,
tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale
wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa,
waliokumbushwa. Kwa hiyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui
tukaweka baina yao. Sasa uadui unawekwa na nani? Baina ya wao wenyewe kwa wenyewe uadui unawekwa na nani? Allah anasema tukawawekea uadui baina yao wenyewe kwa wenyewe mpaka
na bugudha mpaka siku ya Kiyama.
na bugudha. Kwa hiyo huyu anakuja na muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyouleta katika kanisa, kilafiane kanisa wasielewane. Huo muongozo wa kutokuelewana watu wa kanisa unaletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwetu sisi mgombanishi wetu ni shetani.
Amen.
Kwa nini 18 16 18 Mathayo 16 18 Mathayo? Yesu alitangulia kutueleza uzuri wa Biblia inamtambulisha mwalimu wa uongo na wa kweli, nabii wa kweli na wa uongo, Mungu wa kweli na wa uongo. Biblia iko hivyo. Kwa hiyo fafanuzi zote alizokuwa anatoa Kisedee ni zile zinazoonyesha yale ambayo Yesu ametufundisha tayari. Kwa hiyo yeye anarudia, miongoni mwa waleta hizo vurugu ni wao. Ndio maana tunakaa hapa tukiongea habari za kweli, atazipinga tu, lazima apinge kwa sababu yeye ndio ametoka kuzimu. Hebu soma hiyo 16 18 Mathayo.
Mathayo 16:18.
Ndiyo.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Nami nakwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kisedee anatueleza milango ya kuzimu inapojaribu kuharibu kanisa. Amesoma kitabu kinaitwa, Biblia inaitwa Uzima Tele, kinafafanua vizuri mambo ambayo yatakuja kuwa tayari. Kasoma kitabu kile Thesalonike wa pili. Hebu huwa na kawaida hivi wote hawa Mbogo, mimi leo nimemshangaa leo Mbogo ndio akaonyesha dhaifu mno kuliko miaka yote, kwa sababu anasoma andiko, anajua kuna mwalimu atakuja kulifafanua, anakatakata. Nyinyi mnaposoma maandiko mkayakata wakati kuna walimu, mnajidharaulisha wenyewe, mnajifedhehesha. Hivi unapoongea maandiko, ongea maandiko yaliyo kamili. Hebu soma ile aliyesoma yeye, kuna kitu alikiacha.
Nasoma ufafanuzi wake.
Ndiyo, amesoma Thesalonike wa pili sura ya 2 3 mpaka 4, akaenda kwenye ufafanuzi, kuna neno kaliacha pale.
Paulo mahali ambapo ameacha ndo anapasoma sasa. Paulo anasisitiza haswa
Sikiza haswa.
kuwa makanisa yatavamiwa
Kuwa makanisa yatavamiwa na vitu visivyo vya kimungu.
na vitu visivyo vya kimungu katika siku za mwisho.
Sasa yeye anaeleza uvamizi, jinsi ambavyo tumevamiwa, wakati sisi tunaelewa tumevamiwa, na miongoni aliyetuvamia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye Muhammad katuvamia.
Amen.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, tulipochukua hadi kwao wakaacha kwa sehemu yale tuliopatia, tukawawekea uadui na bughudha baina yao wao kwa wao mpaka siku ya Kiyama. Ukiona itilafu kanisani, nawaomba Wakristo na waelekezo wa Kristo, Ukiona itilafu inakuja kanisani, dhehebu ni kwako, dhehebu na dhehebu, ujue katikati yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio anayetugombanisha. Sasa leo tunajua Allah ni mgomvi, anayetugombanisha, tuachane naye, tumpige chini, atawambea kule mitaani, wakimjua mgombanishi hawana habari naye, wanamsuta. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio tunamsuta leo kwamba yeye ndio anayetugombanisha, akiwatumia akina Kisedee wanakuja kutugombanisha.
Amen. Amen.
Kisedee anasema eti Yesu hajui wa Kristo. Hebu tusomee Waibrania sura ya 12 mstari ule wa kwanza.
Waebrania sasa 12.
12:1. Sasa wewe utuambie huyo Kisedee anachozungumza ni kwamba Ukristo ni imani sahihi, Ukristo ni imani ya kweli, Ukristo inakubalika na Mungu, lakini ndani yake kuna watu wamekuja kuvuruga. Sasa nani anatuvuruga?
Amen. Allah.
Kisedee, Allah Subhanahu wa Ta'ala na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrania 12:1 mpaka 2.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
Na sisi pia tunazungukwa na wingu la mashahidi namna hii. Huyu Kisedee anachoangalia wale waliopitishwa, walioingizwa ndani ya kanisa wakiharibu, ndio anachukua mada yeye. Sasa tumezungukwa na mashahidi wengi namna hii.
na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi,
Ndiyo. Tuweke kando ile dhambi tuzingao, manake tusitembee katika dhambi, tusitembee katika uovu, tusitembee katika magombano anayosema Kisedee.
na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu
Ndiyo. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
na mwenye kutimiza imani yetu.
ambaye iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Ndiyo. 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 Sante. Yesu wetu yuko mkono wa kuume wa kiti cha enzi, maana yake yuko kwenye mamlaka yake ya uungu. Sisi ni watu sahihi, ni watu wa Mungu wa kweli, lakini Kisedee na wenzake wanajaribu kuja kuvuruga, lakini hawataweza. Maana Yesu amesema hivi, nimeanzisha kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Ukiona yeyote anainuka kushindana na kanisa, ni mlango wa kuzimu.
Amen.
Mlango wa kuzimu anaongozwa na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona 5:14 Qur'an.
Waraka wa kwanza Yohana 1:3 na ufafanuzi.
Ndio, ndio.
Umoja wa jumuiya ya Kikristo una msingi katika umoja wa kila Mkristo na Mungu katika Yesu Kristo.
Ndio. Umoja wa msingi wa Kristo una umoja katika Mungu na umoja katika Kristo Yesu.
Mafundisho hayo Yohana anaeleza kwa maneno mbalimbali.
Mafundisho hayo Yohana anaeleza kwa maneno mbalimbali.
Mkristo akaa ndani ya Mungu na Mungu ndani ya Mkristo.
Mkristo anakaa ndani ya Mungu na Mungu ndani ya Mkristo.
Mkristo amezaliwa na Mungu.
Mkristo amezaliwa na Mungu.
Mkristo atoka kwa Mungu.
Mkristo atoka kwa Mungu.
Mkristo amjua Mungu.
Mkristo amjua Mungu.
Tosha.
Waraka huo wa kwanza huo, sura ya 3.
Waraka wa kwanza Yohana 1:3.
Hiyo hiyo tuliyosoma, soma sura ya 3 alafu uende aya ya 10.
Aya 10 sasa.
Sura ya 3:1.
3:1 inasema, waraka wa kwanza Yohana 3:10.
Ndio. 3:1.
3, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu,
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuwe wana wa Mungu,
na ndivyo tulivyo.
na ndivyo tulivyo.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui,
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui.
kwa kuwa haukumtambua yeye.
Kwa kuwa hukumtambua hivi, Kisedee atamtambua Yesu. Kisedee Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtambua Yesu.
Haiwezekani.
Lakini kuna maneno atakayosema kujipendekeza ili tumkubali, tutayaona baadaye. Nenda mstari wa 10.
Mstari wa 10, 3:10.
Mstari unasema sisi ni wana wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu, ulimwengu haututambui, tumezaliwa ndivyo tulivyo, ni wana wa Mungu. Mstari wa 10.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri,
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao.
na watoto wa Ibilisi nao.
Sasa hawa tulionao ndio watoto wa Ibilisi wanaopingana na watoto wa Mungu. Na huyu anadhani anashindana na watoto wa Mungu, kumbe anashindana na Mungu moja kwa moja. Unaposema unashindana na Wakristo, wewe unashindana na Wakristo, unashindana na Mungu, unashindana na Yesu. Utamuweza? Yesu keshasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Lakini sasa huyu Muhammad na watu wake na yule Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kuwalaghai Wakristo, ili wawakubali, kuna maneno wanayoyachukua kutoka kwa Wakristo kuyafanya kwao wao, alafu ionekane kwamba wao wanafaa kufatwa. Hebu tusome hapo, na kitabu kinaitwa Al-Halal Al-Haram fil Islam. Hebu nisomee ukurasa wa ngapi ule?
413.
413. Soma pale juu.
400.
Alafu nataka niwachonganishe hapa, mimi nawachonganisha huyu Muislamu na wafuasi na wale wanaotusi.
Kwani tunaona kuwa Qur'ani haiwaiti hawa isipokuwa kwa jina la
Kwani tunaona Qurani haiwaiti hawa isipokuwa kwa jina la watu wa kitabu, yani Wakristo na Wayahudi kwa mujibu wa Qurani wanaitwa watu wa kitabu.
watu wa kitabu.
Hayo ni maneno ya kuwalaghai Wakristo.